Critical of Trump.
Kando na hayo, Kenya imeungana na ulimwengu katika kuadhimisha siku ya kupinga tumbaku ulimwenguni, huku kauli ya mwaka huu ikiwa kuwalinda watoto dhidi ya kuathiriwa na sekta ya tumbaku. Sherehe hizi zimefanyika mjini Mombasa, kaunti ya Mombasa, pale ambapo katibu katika Wizara ya Afya Mary Muriuki alitoa onyo kali kwa wafanyabiashara ambao wanauza sigara na bidhaa nyingine za tumbaku kwa watoto. Haya yanajiri wakati ambapo wizara imependekeza kuongezwa kwa onyo kumradhi, kama vile picha zaidi kuhusu bidhaa za tumbaku ili kusisitiza hatari za utumiaji wa tumbaku.
We sensitized clinical service providers to strengthen cessation services and engaged in various media activities to raise awareness. I mean, why would you even sell a cigarette to a minor? You could be out of your mind, out of your senses. I wouldn't take you to be a sane person if you're doing that, whether you're a shopkeeper, a retailer, or whoever. You must be out of your senses. Therefore, we want to really emphasize no sale of tobacco products to our juniors. No sale of tobacco products to our youth. Today's celebration will be marked by showcasing the finalized third batch of graphic health warnings in 2024.
Rais William